نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في الدنيا وفي أخرى، وأرسى به ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، فعظم بذلك فخرا، وقدمه جبريل فصلى بالأنبياء والمرسلين ليعلم به أنه إمام الأعظم، وأنه بذلك المقام أحرى. ثم رقى إلى السماوات العلى إلى سدرة المنتهى، فظهر المستوى سمي فيه صريف الأقلام، ورأى من آيات ربه الكبرى، وتجلى له وخاطبه وثبت فؤاده وأعطاه سؤله وأعظم له ذكرا. فسبحانه من إله نزع نفسه بنفسه في مقام الأنبياء من الرسل. وقال جل ذكره: سبحان الذي أسرى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تتوالى علينا إمداداتها تترى. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي بعثه رحمة للعالمين، الذي بعثه رحمة للعالمين وكنزا لهم وذخرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعيهم خصوصا وإرث الذين أرشد الله تعالى لهم في خافقين ذكرا. أما بعد، baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa tuko katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tukikumbushana na kuelezana na kupeana habari za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukikusudia kusoma kisa cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, safari ya miujiza kwa kwamba Mola alimpeleka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nayo ni al-Isra wal Miraj, safari ya Isra na Miraj. Baada ya kumhimidi Mola, tukiingia katika kueleza hii ni safari na ni ada ambayo kwamba tuko nayo, tumewekewa na wanazuoni wetu kwamba kila kitu kina msimu wake, kina wakati wake. Ikifika nitueleze na tubainishe, ili watu wapate kufahamu na watu wapate kuelewa tuko sehemu gani, tuko mwezi gani. Safari ya Isra na Miraj ni safari ya muujiza ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni munasaba wa kitarikh, kama vile inapofika siku za kuzaliwa kwa mtume kalmaulid nabawi, watu wanataja sera mtume na kueleza. Leo tukiwa katika masala ama wakati wa kueleza al-Isra wal Miraj wa lailat nisfi Shaaban, ikifika pia tutakuwa ni wenye kueleza na hijra ya bwana mtume na kutaja nuzul al-Quran. Leo kikao chetu hichi ni kueleza masala ya al-Isra wal Miraj. Isra wal Miraj ambayo kwamba ilipatikana na kulikuwa na ikhtilafu nyingi ya wanazuoni kwamba ilipatikana lini, lakini tukiangalia katika Qur'ani haula tafsiri ayat al-Isra fi al-Quran, subhana alladhi asra bi abdihi laylan. Hii aya inazungumza subhana alladhi asra bi abdihi laylan, sababu nuzuliha huwa radd ala almushrikin, sababu ya kuteremka hii aya ni kuwarudisha wale mushrikin na wenye kukadhibisha Kwa ile safari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pindi pale alipowapa habari kwamba yeye Mwenyezi Mungu amemsafirisha. Mola akaanza na subhana, bimaana tanzihu Allahu an kulli su'in, Mwenyezi Mungu anajitakasa yeye na katika kila baya. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, Mola hafanani na kitu chochote na yeye ni msikilizi na ni muoni. Waqad ajma'a almuslimuna ala anna almuradu bil'abdi huna huwa sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii aya inaposema subhana alladhi asra biabdihi laylan, Waislamu wote wamekubaliana na wanazuoni na Waislamu kwa jumla wamekubaliana kwamba al-abdu huna sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba hili neno la abdi hapa lilikuwa likikusudiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, li'annahu wasfun bilubudiyya almudafatun ila Allah subhanahu wa ta'ala, ni sifa ya ubudia ya utumwa ambao kwamba imefungamanishwa imeunganishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema biabdihi, kwa mja wake. Ni sifa ya mja, lakini mja wa Mwenyezi Mungu, bimaana ikifungamanishwa na Mwenyezi Mungu pale inakuwa ni sharaf na inakuwa ni fakhri na inakuwa ni kitu kizuri. Lakini hiyo hiyo neno la mja likiunganishwa na mtu mwingine inakuwa ni madhila na shatm, inakuwa ni kumtweza yule mtu. Lakini inapofungamanishwa na Mwenyezi Mungu huwa ni kumwinua daraja na kumpa sharaf na makamu ya juu. Walaysa lilmu'min sifatun atamun wala ashrafu min ubudiyya, na hakuna kwa mu'min sifa ambayo kwamba ni nzuri zaidi iliyokamilika iliyokuwa juu zaidi kama sifa ya ubudia. Kama wewe ni abdullah, ni mja wa Mwenyezi Mungu, basi ni sifa kubwa kabisa Mwenyezi Mungu atakuwa amekupa, na mja kama yule anafurahia na ile sifa. Ndipo pale Mola akamsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sifatul ubudiyya, kwamba yeye ni abdullah, ni mja wa Mwenyezi Mungu. Na kama vile imekuja katika Qur'ani sehemu kadha ya kadha, Mwenyezi Mungu akimsifia Mtume Muhammad kwa sifa ya ubudia. Kama ukiangalia Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Kahf, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba, anzala ala abdihi alkitaba. Na vile vile ukiangalia katika Suratul Furqan Mwenyezi Mungu anasema tabaraka alladhi nazzala alfurqana ala abdihi. Na ukiangalia tena katika Suratul Najm Mola anasema fa auha ila abdihi ma auha. Hizi zote na wanazuoni wanatuambia fala abdu fi kulli hadhihi alayat huwa sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii neno la abd katika hizi aya zote ambazo tumezisoma zimekusudiwa na zimependelewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiangalia katika maalumati aulawiya, maalumat ya kwanza na kwanza kutokamana na hii safari ya Isra na Miraj, waqad ittafaqa alulama ala anna al-Isra wal Miraj kana ba'da al-bi'tha, hakika wamekubaliana wanazuoni wote kwa jumla kwamba Isra na Miraj ilikuwa baada ya bi'tha, baada ya kutumilizwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakhtalafu fi tahdidi zaman dhalik, na vile vile wakaja wakakhtalifiana wanazuoni wanachuoni katika kuweka tahdid katika zama za ilipopatikana hiyo Isra na Miraj, kwamba je, Isra na Miraj ilipatikana wakati gani, zama gani? Kikasemekana qila alhijra, semekana kwamba kabla alhijra bi khamsi sinin. Kuna wale walikuja kusema kwamba al-Isra wal Miraj ilipatikana kabla ya kugura mtume kwenda Madina kwa khamsi sinin, kwa miaka 5. Wa kana fi Rajab, na ilikuwa katika mwezi wa Rajab huwa ambao kwamba tuko, wa huwa almashhur, na hiyo ndio iliyotangaa. Akwali ziko nyingi, baadhi yao walisema kana fi Ramadhan, Isra na Miraj ilikuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na miongoni mwa wanazuoni akasema la bal kana fi Rabiul Awwal, ilikuwa katika mfungo sita. Hizi zote ni ikhtilafu alwarid ambazo kwamba zinapatikana katika kutubu asira wa alkutubu at-tarikh. Na vile vile wanazuoni Wakatueleza kwamba wakana fi lailati al-ithnain, ilikuwa ni katika siku ya Jumatatu. Al-Isra wal Miraj ilipatikana katika siku ya Jumatatu. Wakana fi lailati al-ithnain wa huwa yawmul maulid, nayo ndio siku alizaliwa Mtume, wa yawmul mab'ath, na siku aliyotumilizwa, wa yawmul hijra, na ni siku aliyogura Mtume, wa yawmul ithnain, siku ya Jumatatu ndio siku ambayo kwamba twaelezwa kwa mujibu wa saira na kutubu tarikh kwamba ndio siku aliyotumilizwa Mtume kupelekwa Isra na Miraj, na hiyo hiyo ndio siku alizaliwa Mtume. Mtume alizaliwa siku ya Jumatatu na akatumilizwa Jumatatu, na vile vile akagura siku ya Jumatatu, na vile vile alipelekwa Isra na Miraj siku ya Jumatatu na akafishwa siku ya Jumatatu. Ndio pale Mtume akisema napenda kufunga siku ya Jumatatu kwa sababu ni siku ulitu fihi, ni siku ambayo kwamba nilizaliwa ndani yake. Waqad ittafaqa alulama ala anna al-isra wal miraj kana birruhi wal jasad ma'an yaqadan la manama. Na hapa pia kuna point ambayo kwamba twafaa tujikumbushe na tutanabba. Wanazuoni wote wamekubaliana ya kwamba Isra na Miraj ilikuwa biruhi wal jasad, yani mwenye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipelekwa hii safari kwa ruhu na kiwiliwili, kisha akatwambia zote ziko pamoja, yaqadhatan la manama, akiwa yuangaza na sio kulala. Baadhi ya watu waliokuja hivi karibuni wanatuambia Isra na Miraj ilikuwa kwa ndoto. La, tunasema sivyo, bal Isra na Miraj, safari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda Baitul Maqdis na kwenda mbingu ya juu kabisa ilikuwa ni kwa ruhu na jasad, yani kiwiliwili na roho yake, akiwa tena yuangaza, yuaona, yuko macho kabisa, yuko hadhir, la manama, na sio kwa usingizini. Wayadullu ala dhalik dhahirat alayat, na hii yote inajulisha uwazi wa ayat ambazo kwamba zimekuja kueleza masala ya al-Isra wal Miraj, al-ahadith wal akhbar al-warida, na vile vile ahadithi ambazo kwamba zimekuja zote zatuonyesha kwamba mtume alikwenda kwa ruhu na kiwiliwili. Wa huwa amrun mumkin aqlan, naye ndio jambo ambalo kwamba akili inakubali. Walqadru alilahi salihatun lidhalik, na ule uwezo wa kimungu inasulihi hiyo kwamba Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kumpeleka kwa dakika chache, kwa dakika kadhaa, akampeleka anapotaka na akamrudisha. Wa dalilu ala qawlihi ta'ala, na dalili juu ya neno lake Mwenyezi Mungu subhana aliyetukuka, subhana alladhi asra biabdihi. Dalili kubwa ni hapa Mola aliposema subhana alladhi asra biabdihi. Wal abdu alhaqiqi huwa ruhu wal jasad. Wanazuoni wanatuambia inapotumika neno la abd yamaanisha ni ruhu na kiwiliwili. Huwezi kusema abdu kisha ukakusudia kwamba ni ruhu, la. Unaposema al-abdu bimaana ruhu wal jasad, ruhu na kiwiliwili. Wayadullu alayhi aidan, na vile vile ikajulisha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alienda safari hii yake kiruhu na kiwiliwili. Dalili nyingine inayotujulisha hiyo ni nini? Qauluhu ta'ala ma zagha al-basaru wama tagha. Mola anatuambia ma zagha al-basar wama tagha, ay ma adala an ru'yati ma amara bi ru'yatihi min ajaib al-maknun min ajaib al-mawquta wama jawazaha. Wa hadhihi al-aya tadullu bisarahati aldhahira ala kaunihi bijismihi yaqadha. Na hii ni aya inatujulisha wazi kabisa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alienda safari yake hii kiruhu na kimwili, yani roho yake na mwili wake, tena akiwa yaqadha, akiwa yuangaza, bimaana akiwa macho, akiwa hali ya kuwa uko macho. Liannahu adafa al-amru ila al-basar, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametegemeza ile amri yake katika jicho kwamba alikuwa akiona. Wama Wa huwa la yakunu illa yaqadha, hauwezi kusema alikuwa akiona isipokuwa alikuwa yuko macho. Kuona inahitajia kuwa macho. Ukiwa umelala huwezi kusema mtu alikuwa anaona. Bimaana ma zagha albasar wa ma tagha, jicho lilikuwa likiona, bimaana alikuwa uko macho.